السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، وتبارك الذي له ما في السماوات وما في الأرض وعنده علم الساعة وإليه ترجع الأمور. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها النجاة يوم النشور، ونؤمل بها الفوز بجنات النعيم والانشراح. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالهدى والنور، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان ما تعاقبت الأيام والشهور، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من الضلالة والنار. فيا معاشر المسلمين أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل وعز، فقد فاز المتقون. وعظموا أيها الأحبة ما عظم الله تعالى من الأمكنة والزمان. واعلموا أن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani hakika watu wenye kumcha Allah kwa kutekeleza maamrisho yake, watu hawa wana ufaulu mkubwa sana mbele zake Allahu jalla wa azza. Lakini ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu pia katika jambo zima la kuhakikisha tunazingatia na kutukuza yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyatukuza ndani ya ulimwengu huu. Sehemu ambazo Allah amezipa utukufu, miongoni mwazo ni misikiti, basi tutukuze sehemu hizo na mfano wake, kama ambavyo zama na nyakati ambazo Allah tabaraka wa taala amezipa utukufu, basi nasi tuhakikishe tunazipa nafasi zake zama hizo na nyakati hizo. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, fahamuni ya kwamba idadi ya miezi kwa Allah tabaraka wa taala ndani ya mwaka mzima ni miezi 12. Katika miezi hiyo 12, kama ambavyo Allah tabaraka wa taala anavyosema ndani ya Qur'ani tukufu, anasema minha arba'atun hurum, katika miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Miezi hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akiiainisha kuiweka wazi, anaitaja kwa kusema Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharram, miezi mitatu inafuatana ambayo ni Dhulqa'da, mwezi wa mfungo, mwezi wa mfunguo pili, lakini pia vile vile mfunguo tatu na Muharram ambayo ni mfunguo nne. Hii ni miezi minne inayofuatana, ni miongoni mwa miezi mitukufu minne ndani ya mwaka mzima. Lakini mwezi wa nne ni Rajab. Mtume sallam aliutaja katika hadithi ya pekee yake akasema wa Rajabun, na mwezi wa Rajab ambao baina Jumada wa Shaaban, upo baina ya Jumada na Shaaban. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, katika miezi hii minne mitukufu Allah anatoa ujumbe, anatuzindua sisi na kutufahamisha ya kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika miezi hiyo minne mitukufu basi msizidhulumu nafsi zenu. Jumla miezi yote 12 watu wasifanye dhulma, wasifanye maasi, lakini hasa hasa katika hii miezi minne mitukufu Allah anatuambia na kuhusisha kipekee kabisa, msizidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu kwa kufanya maasi, kufanya madhambi, kumkosea muumba wenu Allah azza wa jalla. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, tufahamu ya kwamba leo tupo katika Ijumaa ya pili ndani ya mwaka huu, mwaka mpya wa Kiislamu 1446.
Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, huu ni mwezi wa Muharram, na tufahamu pia mwezi huu ndio mwezi ni miongoni kwanza mwa miezi minne mitukufu kama ambavyo tumetangulia kusema, lakini huu ni mwezi ambao Allah tabaraka wa taala najja bihi Musa, alimuokoa Nabii Musa alayhi salam, lakini vile vile aliwaokoa wafuasi wa Nabii Musa kwa maana Bani Israili. Lakini pia ndani ya mwezi kama huu katika historia ya Uislamu Allah tabaraka wa taala sambamba na kumuokoa Nabii Musa na watu wake, lakini pia alimwangamiza Firaun na watu wake. Hivyo leo hii tutaangalia sehemu katika kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salam. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, Allah tabaraka wa taala alimtuma mtume wake Musa alayhi salam, alimtuma kwenda kwa Firaun, alimteua kama mtume aende kwa Firaun, kama ambavyo mwenyewe akisema ndani ya Qur'ani tukufu, idhhab ila firauna innahu tagha, ewe Musa nenda kwa Firaun, hakika huyu Firaun amechupa mipaka, amevuka mipaka ya uovu, amepitiliza katika uovu. Tunafahamu Firaun katika uovu wake mkubwa alithubutu kujiita yeye ni Mungu, akajiita yeye ni Mungu, ni Mola aliyekuwa juu, kwa maana mpaka sifa kubwa ya Allah tabaraka wa taala akataka kujivika yeye, sifa ambayo ama kosa ambalo sheitan pamoja na uovu wake wote hakuthubutu kufanya jambo la sampuli hii. Kwa maana huyu Firaun uovu wake alimzidi mpaka sheitani, akajiita ana rabbukumul a'la, mimi ni Mola wenu wa juu kabisa, akajiita yeye ni Mola. Hivyo Allah tabaraka wa taala akamteua Nabii Musa aende kwa Firaun, aende kwa Firaun na aende akamlinganie, akamfikishie ujumbe kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, Nabii Musa alienda kwa Firaun, akakutana na Firaun la'natullahi alayhi, na akamlingania vya kumlingania, akampa ujumbe ambao ameelekezwa na Allah tabaraka wa taala kwa maneno laini, pamoja na uovu wake, pamoja na kuvuka mipaka ya uovu kufikia kiwango cha juu cha kumwasi Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah alimwambia Musa, faqula lahu qawlan layyina, nenda umwambie kauli iliyokuwa laini. Nabii Musa akatekeleza amri ya Allah tabaraka wa taala, akazungumza naye kwa lugha iliyokuwa nzuri, lugha nzuri kabisa, ili mradi aweze kuelewa yule Firaun. Lakini Allah tabaraka wa taala anajua mwanzo wa Firaun na mwisho wake, ila anafanya hivi Allah ili kutupatia fundisho sisi waja wake, ili sisi tuweze kuzingatia, pamoja na uovu ambao mtu anaweza akawa nao, lakini ipo nafasi ya kuweza kuongea naye kwa lugha iliyokuwa nzuri. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, Nabii Musa alipofika kwa Firaun alimuoneshea aya, alama mbalimbali za kwamba yeye ni mtume, lakini vile vile wa barahin, akampa hoja za wazi kabisa kwamba yeye ametumwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ndiye muumba wa mbingu na nchi. Alimuoneshea vyote, akamwekea wazi. Walakinna Firaun, lakini Firaun laanatullahi alayhi jahada, alipinga yale yote yaliyofikishwa na Musa alayhi salam, alipinga. Wa huwa minal muqinin, lakini mwenyewe anayakini kabisa kwamba ni kweli mimi si Mola, Mola yupo, muumbaji yupo, yeye ndiye kila kitu, ila kwa ujeuri wake akadanganyika. Waghtarra biuluwihi wa izzati, ule utukufu na nafasi aliyokuwa nayo, mamlaka na cheo alichokuwa nacho, akadanganyika na kujiona kwamba yeye yuko juu, na akakataa ujumbe aliyokuja nao Musa alayhi salam. Wa huwa dalilu almuhin, lakini Firaun ni katika viumbe madhalili kabisa, kama ambavyo leo katika maisha yetu yawezekana mtu ukamfikishia jambo la kheri, mawaidha, lakini asizingatie, pengine akakudharau kabisa. Lakini huyu mtu hana ujabali wowote, ila ni dhalili tu mbele za Allah tabaraka wa taala. Katika mazungumzo yaliyojiri baina ya Musa na Firaun, alitamka Firaun katika hoja kupangua hoja za Musa alayhi salam, alimwambia wama rabbul alamin, wewe unakuja kunipa habari za Mola wako, Mola wa viumbe vyote. Wama rabbul alamin, huyo Mola Wa viumbe vyote ni nani? Qala Musa, Nabii Musa akamjibu kwa uzuri na upole akamwambia, huwa rabbu samawati, huwa rabbu samawati wal ard, Mola wa viumbe vyote, ambaye ndiye Mungu wa kweli, ambaye ndiye wanadamu wote ulimwenguni wanatakiwa waamini kwamba yeye ndiye Mungu, ndiye wa kumwabudu. Rabbu samawati wal ard, ndiye Mola wa mbingu saba na ardhi saba. In kuntum muqinin, ikiwa ninyi kweli mna yakini juu ya hayo ambayo mnafikishiwa. Akamwambia Mola wa viumbe vyote ni Allah tabaraka wa taala, Mola wa mbingu saba na ardhi saba. Lakini pia faqala Firaun, Firaun akasema baada ya kusikia habari hizi, Musa akimtaja Mola wa viumbe vyote ni nani, Firaun akasema kuambia wale waliokuwa pembezoni mwake, tena mutahakiman, kwa jeuri, kwa kejeli, kwa dharau, akasema kuambia wale watu wake, ala tastami'un, hivi mnamuona huyu? Hivi mnamsikia anavyoongea? Ala tastami'un, hivi mnamsikia? Mnamuona huyu? Yani anaongea kwa dharau kabisa, eti anasema Mola wa viumbe vyote ni Mola wake aliyokuja kutuambia. Ala tastami'un, hivi mnamsikia huyu bwana mambo yake? Lakini Musa hakuzingatia hayo anayoyasema, bali alimjibu Firauni akamwambia, huwa rabbukum, huyo Mola wa viumbe vyote ndiye Mola wenu ninyi, wewe na hao watu wako, pamoja na ujabali wako, pamoja na ujeuri wako wewe, basi huyo huwa rabbukum, ndiye Mola wenu. Mtu amkatae Allah tabaraka wa taala, akatae atakavyokataa ukweli wa kukataa, lakini huyo ndiye Mola wake. Huwa rabbukum, huyo ndiye Mola wenu. Wa rabbu abaikum alawwalin, na ndiye Mola wa wazee wenu wa mwanzo, yani wazee, umma, watu wote waliotangulia, mababu zako wote waliotangulia, Mola wao ndio huyo Allah tabaraka wa taala. Musa anamwambia nani? Anamwambia Firaun. Faqala Firaun, Firaun akatoa maneno pia akasema, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, huyu bwana si mzima huyu. Yani analetewa hoja, yeye anapinga kwa dharau na kejeli, anasema inna rasulakum alladhi, hakika huyu mtume wenu aliyekuja, huyu Musa huyu anaongeaongea, huyu si mzima huyu. Innahu la majnun, hakika huyu jamani mwenda wazimu, huyu ni chizi. Akatoa matusi makubwa kabisa na kumtuhumu Nabii Musa alayhi salam kuwa ni mwenda wazimu. Lakini Nabii Musa alayhi salam hakukasirika wala hakupandisha jazba wala hakuja juu, bali qal, alisema, akaendelea kumwekea wazi hoja ambazo alikuja nazo, akamwambia rabbul mashriqi wa rabbul maghribi wama bainahuma in kuntum taqilun. Huyu ninayekwambia hapa, Mola wa viumbe vyote, Mola wa mbingu, wa vyote vilivyomo mbinguni na ardhini, mbingu saba na ardhi saba, yeye pia ni rabbul mashriqi wa rabbul maghrib, ndiye Mola wa mashariki na Mola wa magharibi. In kuntum taqilun, ikiwa ninyi mtatumia akili, yani mkakaa mkatafakari na kujiuliza kwa kutafuta ukweli, basi utayakinisha na utajua ya kwamba yeye Allah tabaraka wa taala ndiye Mola wa viumbe vyote. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, Firaun alikuwa jeuri sana. Firaun alikuwa na dharau sana, alifanya dharau kubwa, si kwa Mola wake pekee, bali hata ujumbe alioletewa na Musa alayhi salam alileta dharau, na ndio utaona katika majibu yake aliyokuwa anayatoa kwa Musa alayhi salam. Basi Nabii Musa baada ya kumwainishia, kumletea hoja mbalimbali, lakini vile vile Firaun akawa ni mwenye kuleta dharau. Basi alipoenda zile hoja zinakuja, Firaun akaona hizi dharau kumbe hazitoshi tu, la tughni min alhaqi shay'a, hazitoshelezi katika haki. La tusmin wala tughni min juu, haitoshelezi kwa chochote kile zile hoja ambazo, zile dharau ambazo yeye anazileta. Haki Musa anaibainisha, yeye analeta dharau. Firaun akaona hapa bado haitoshi, sasa nini afanye Firaun? Basi Firaun lajaa ila tahadduth, ikabidi arudi katika vitisho, kuanza kumtisha Nabii Musa alayhi salam na kumpa makemeo makali sana.
Kumpa maneno makali, kumtisha, kwa sababu yeye ana mamlaka anavyojiona. Faqal, basi akasema Firaun alayhi la'natullah, akasema la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjunin. Musa, kama utaendelea na habari zako hizi, kama utajifanya una Mungu mwingine asiyekuwa mimi, basi hakika nitakufunga, nitakuweka gerezani, nitakufanya uwe mfungwa. Akamtisha Nabii Musa alayhi salam. Haya ndiyo ambayo Firaun aliona labda akifanya hivi atamtisha Nabii Musa alayhi salam, lakini Allah tabaraka wa taala anatuainishia habari hizi, anatuwekea wazi namna gani Musa alikabiliana na hivi vitimbi na jeuri na dharau za Firaun alayhi la'natullahi alayhi. Allah tabaraka wa taala anarekodi, anasema Nabii Musa baada ya kutishwa namna hii ikabidi amwambie Firaun, awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Anamwambia kwa upole, awalau ji'tuka bi shay'in mubin, vipi unaonaje lau kama nitakuletea hoja za wazi zaidi, nikakuletea kitu ambacho kinathibitisha mimi ni mtume wa Allah, nikakuletea kitu ambacho kinathibitisha kwamba yupo Mola na si wewe ndiye Mola, wewe si Mola, wewe si lolote, si chochote. Unaonaje nikukuletea hoja au nikukuletea kitu ambacho kinathibitisha hayo? Nabii Musa anamwambia Firaun. Firaun basi akarudi nyuma, qala, na akasema fa'ti bi, aya, lete hizo hoja zako, lete hicho kitu, lete hizo habari ambazo zitakuwa zinathibitisha hayo ambayo wewe umekuja nao. Fa alqa asaha, basi Nabii Musa akatupa fimbo yake aliyokuwa nayo mkononi, akaitupa chini. Fa idha hiya thubanun mubin, Allah anataja ndani ya Qur'ani tukufu ile fimbo ya Musa ilivyotupwa chini, basi ikawa kama nyoka, ikageuka kuwa nyoka ile fimbo. Wanazaa yadahu fa idha hiya bayda'u linnadhirin, basi akachukua mkono wake Nabii Musa, mkono wa kawaida tu, akauingiza ndani ya mfuko wake. Alivyotoa mkono ule ukawa ni mweupe, ni mweupe unang'aa, watu wote wanaoshuhudia. Akamuoneshea miujiza ya sampuli hii ya aina hii. Firaun alipoona haya, kana kwamba amejiandaa kuleta tuhuma nyinginezo kabisa. Kaona fimbo imetupwa chini ikageuka kuwa nyoka, mkono umeingizwa mfukoni umetolewa ikawa ni mkono mweupe kabisa, watu wanashuhudia wazi. Basi Firaun faqal, akasema lilmalai haula, kwa wale watu waliokuwa pembezoni wanashuhudia lile, basi akasema inna hadha la sahirun, huyu bwana huyu ni mchawi, mnamuona anayoyafanya. Inna hadha la sahirun, hakika huyu ni mchawi, tena si mchawi tu, alim, amebobea, ni mjuzi, huyu ni mwamba kabisa katika uchawi. Anatoa tuhuma baada ya kuletewa hoja na dalili na miujiza ambayo Musa amekuja nayo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema huyu ni mchawi. Nabii Musa ikabidi amgeukie Firaun amwambie, ataquluna lilhaqi lamma jaakum asihrun hadha, hivi ninyi mnathubutu kusema kwamba huu ni uchawi hali ya kuwa ni haki mmeletewa, hii ni miujiza ya kweli kabisa, mnathubutu kusema ni uchawi? Kwa maana Firaun baada ya kutoa tuhuma zile kutokana na miujiza aliyoonyesha Musa alayhi salam, wale watu wengine kweli bwana wakawa wanaamini, wakaanza kumsema Musa kwamba wewe umekuja na uchawi wako, litukhrijana, ututoe sisi katika dini yetu, tena bisihirika, kwa uchawi wako. Basi wakawa na wao wanafuata yale au zile tuhuma za Firaun, wakawa wanazisakikisha, wanazikubali. Ndio Musa akawaambia, ataquluna lilhaqi, hivi ninyi mnathubutu kusema katika haki hii, lamma ajaakum, ambaye imekujieni ninyi, mnasema asihirun hadha, eti huu ni uchawi. Wala yuflihu sahirun, lakini kwa hakika bila ya shaka wachawi hawawezi kufaulu mbele ya haki na ukweli. Basi kilichoendelea pale, fajumia sahara, wakakusanya wachawi ili waje wapambanishwe na Musa alayhi salam. Firaun na watu wake wakamwambia Musa, tunakuletea falanatiyannaka bisihrin mithli, tutakuletea wachawi, tutakuletea uchawi kama walivyokuja nao. Wakakusanya wachawi katika eneo lile maalum kabisa, watu wamekaa washuhudie yanayoendelea, waone uchawi wa Musa kwa wao wanavyomtuhumu, na waone Wachawi wao ambao wamewaleta, nani ambaye atashinda. Wakakutana, wakaletwa pale wachawi. Nabii Musa alayhi salam akawaambia wale wachawi, alqu ma antum mulqun, haya mmekuja na vya kwenu, mmekuja na fimbo zenu na nini, haya tupeni hapo tuone. Basi wale mabwana wakatupa fimbo zao, lakini vile vile walikuwa na kamba, hibaluhum wa isiyuhum, fimbo na kamba wakatupa chini. Basi zile kamba walizotupa wale wachawi na fimbo zao walizotupa, kwa maneno yao wakisema biizzati Firaun, kwa uwezo na utukufu wa Firaun, inna la nahnu alghalibun, tutashinda hapa. Wewe Musa na uchawi wako tutakushinda. Wachawi wamekuja na uchawi wao wakiamini watamshinda Musa na uchawi wake kwa wanavyomtuhumu, lakini kwa uwezo wa Firaun ambaye wao wanamwamini kuwa ni mola wao. Zile fimbo zikageuka kuwa nyoka, lakini kimazingaombwe, kiuchawi uchawi wao zikageuka kuwa nyoka nyingi wengi sana pale chini. Fa aujasa fi nafsihi khifa, mpaka ikafikia Musa ikaingia hofu katika nafsi yake, anaona nyoka wengi wameenea pale chini, lakini nyoka wadogo wadogo, akaogopa. Ile hali ya ubinadamu ikamjia Nabii Musa alayhi salam. Allah anataja ndani ya Qur'ani tukufu, lakini Allah akasema fa auha Allah, Allah akampa wahai Musa, akampa wahai Musa, akamteremshia wahai kwamba asiogope, innaka antal a'la, hakika wewe leo ni mshindi. Hawa ni wachawi tu, wewe hujaja na uchawi, wewe umekuja na muujiza kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. La takhaf, usiogope. Basi Musa alayhi salam, fa alqa Musa asa, akatupa fimbo yake, fa idha hiya talqafu ma yafikun, basi ile fimbo yake ilipogeuka nyoka kama ilivyokuwa muujiza ambao Allah alimpa, fa idha hiya talqafu ma yafikun, yule nyoka wa Musa akawa anawameza wale nyoka wengine, nyoka wa wachawi pale wakawa wanamezwa, wakamezwa wote. Fa ulqiya saharatu sujada, wale wachawi pale pale wakaporomoka chini na kusujudu. Kwa nini? Wameona hii hali ama ili alilolifanya Musa si jambo ambalo kiumbe anaweza kulifanya. Wao wakapata yakini kwamba huyu kweli ni Mola wa Musa, huu ni muujiza na wala si uchawi. Fa ulqiya saharatu sujada, Allah anasema wale wachawi wakaporomoka chini na kusujudu. Waqalu, na wakasema amanna birabbil alamin, tumemwamini Mola wa viumbe vyote ambaye Musa amekuja kumtaja hapa, sisi tumemwamini Rabbi Musa wa Harun, ambaye Mola huyo ndiye Mola wa Musa na Harun, nasi tumemwamini. Faya subhanallah. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, wachawi wanaona muujiza wa Musa aliyokuja nao kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kwa yakini na ujuzi na utambuzi wao wanaamini kwamba ni kweli huu ni muujiza na ni kweli aliyemtuma Musa si kiumbe, bali kweli ni Mola wa viumbe vyote. Wakaamini na kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Tazama hapa ndugu yangu Muislamu, tazama namna gani Allah tabaraka wa taala huleta taufiki, humwezesha mja wake na kumneemesha mja wake, kumuoneshea haki na kumpa uwezo wa kuifuata haki ile. Tazama hapa ndugu yangu Muislamu, angalia ni kiasi gani Allah tabaraka wa taala amempa ushindi, amempa nusra Musa alayhi salam mbele ya wachawi hawa ambao walikusanyika, mbele ya mtu muovu kabisa ambaye ni Firaun. Allah anampa ushindi. Nabii Musa anatoka kimasomaso, ameshinda katika tukio hili. Angalia ndugu yangu Muislamu, hakika ametakasika Allah tabaraka wa taala. Angalia hawa wachawi waliamka asubuhi wakiwa ni wachawi makafiri waovu kabisa, lakini jua linazama na siku ile wakiwa ni waumini tena waliokuwa wema kabisa. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, huyu ni Allah tabaraka wa taala, humpa taufiki, humwezesha mja wake yeyote ambaye anamtaka. Usimkatie mtu tamaa kwa uovu unaofanya, wala wewe usikate tamaa kwa uovu ambao unafanya. Huenda Allah tabaraka wa taala akamtoa yule aliyekuwa katika uovu akawa mwema, alafu wewe uliyekuwa mwema ikaingia ama ukawa katika watu waovu. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, tufahamu ya kwamba Allah tabaraka wa taala ametakasika, biyadihi malakutu samawati wal ardh, katika Mkono wake ndiye kuna mamlaka ya vyote ambavyo anaviendesha vya ulimwengu katika mbingu saba na ardhi saba. Allah ndiye mwenye mamlaka ya kila kitu, hakuna mwenye mamlaka juu ya mwingine. Ndio utaona hawa wachawi walikuwa ni wachawi makafiri, hawakumwamini Allah, lakini punde wakaja kumwamini Allah tabaraka wa taala. Huyo ni Allah, na hivyo ndivyo anavyowapa taufiki waja wake. Wa innama amruhu, hakika ya Allah tabaraka wa taala amri yake na jambo lake, idha arada shay'an, anapotaka kulifanya jambo fulani, qala, basi husema tu, an yakula, husema Allah tabaraka wa taala katika hilo jambo, kun, kuwa, basi jambo lile linakuwa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Baada ya Nabii Musa alayhi salam kudhihirisha na kuibainisha haki kutoka kwa Allah tabaraka wa taala mbele ya Firaun, na Firaun akawa ni mwenye kuipinga haki ile, bali ikawa anazidi kuleta vitisho mpaka ikafikia kusema ya kwamba anataka kumuua Musa alayhi salam. Allah tabaraka wa taala amara nabiyahu, alimwamuru mtume wake Musa alayhi salam an yusriya bibani Israil kharijan, aondoke na Banu Israil nje ya mji wa Misri, waondoke katika mji ule ambao walikuwa wakionewa na Firaun. Lakini Firauni huyu ameletewa ujumbe na bado ameukataa. Allah akamwamuru Nabii Musa aondoke, lakini pia Allah tayari alikwisha amua sasa na kuidhinisha huyu Firauni apate adhabu, amwangamize na muadhibu. Basi Allah akamwambia Musa, ondoka na Bani Israili. Wakatoka katika mji ule, wakawa wanaondoka. Faatba'ahum Firaun, Firauni naye hakuwaacha, akawa anawafuata bijunudihi, kwa majeshi yake yote, bijunudihi ajma'in, majeshi yake yote akatoka nayo ili kwenda kuwaua wote, yani Nabii Musa na watu wake, aende akawaangamiza. Akatoka tena kwa madaha, tena akijidai ujabali na ukubwa aliokuwa nao na uwezo ambao anaamini yuko nao, tena akisema inna haulai la shirdhimatun qalilun, hawa jamaa kwanza ni wachache madhaifu, hawana uwezo lolote, sisi hawa tutawakamata na tutawaua, kwa sababu wao wanajiona wako na jeshi, wana vifaa, wana silaha mbalimbali, wakiamini wataenda kuwaua wote, Nabii Musa pamoja na watu wake. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, Nabii Musa anaondoka na Banu Israili. Walipofika sasa katika bahari, wamefika sehemu mbele yao wanaiona bahari iko mbele yao, lakini nyuma yao wanamuona Firaun na jeshi lake wanakuja mbele, hawawezi kwenda na nyuma hawawezi kurudi. Allah tabaraka wa taala anasema falamma taraa aljam'an, basi wale walipoona lile jeshi linapokuja kule nyuma yao na huku mbele hakuna pa kwenda, wanaona jeshi la Firaun linakuja. Qala ashabu Musa, basi wale watu wa Musa Banu Israili wale wakasema inna lamudrakun, hakika leo tumekwisha. Inna lamudrakun, hakika leo tumekwisha, tunakamatwa, tunafikiwa, hawa jamaa watakuja kutuua. Kwa sababu ya nini? Wanaona hakuna pa kwenda na wala nyuma hawawezi kurudi. Lakini ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, Nabii Musa alayhi salam akawapa majibu ambayo muumini katika maisha yake anatakiwa awe hivyo. Anatakiwa Muislamu aishi hivyo, anatakiwa awe na yakini na imani ya hali ya juu katika hali zote ambazo anapitisha ndani ya maisha yake, hasa anapotokewa na mambo mazito na magumu. Nabii Musa akawaambia wale watu wake baada ya kusema kwamba leo ndio mwisho wetu tunakufa, akasema kalla, si hivyo, inna ma'iya rabbi, hakika pamoja nami yupo Allah tabaraka wa taala, yupo Mola wangu, yupo ambaye anaendesha mambo yote, yeye ndio mwenye mamlaka ya yote ambayo yanaendelea hapo ulimwenguni. Inna ma'iya rabbi, hakika pamoja nangu yupo Allah tabaraka wa taala, sayahdini, ataniongoa, atanipa njia, atanipa matokeo, atanipa ushindi. Hivi ndivyo Nabii Musa alayhi salam aliwaelekeza watu wake, na hivi ndivyo mimi na wewe inatakiwa tuishi katika maisha yetu.
Lolote linalotokea katika maisha yako, basi tambua inna ma'aka Allah, Allah yuko pamoja naye. Allah atakupa njia ya kutokea katika mazito hayo ambayo unayapitia. Isitokee mtihani ambao umekufika katika maisha yako ikawa ndiyo sababu ya wewe kukufuru na kumuasi Allah tabaraka wa taala. Isije ikawa mtihani ambao umekukuta katika maisha yako ikawa ndio sababu ya kutafuta mchawi nani, unaenda kwa washirikina, kwa waganga, kupiga ramli, eti haiwezekani, kwa nini inakuwa hivi? La, amini yupo Allah tabaraka wa taala, yeye ndiye atakayekupa njia, yeye ndiye atakayekupa ushindi, yeye ndiye atakayekuhifadhi na kukunusuru katika jambo lako. Nabii Musa aliwaambia watu wake namna hii, inna ma'iya rabbi sayahdin, yuko Allah tabaraka wa taala na ataniongoa na kunipa ushindi katika hili. Basi falamma wasalu ila albahri, walipofika katika bahari Musa na watu wake, Allah tabaraka wa taala anasema fa auhaina ila Musa, tukampa wahai Musa anidhrib bi'asaka albahr, kwamba piga fimbo yako katika bahari. Akapiga fimbo yake katika bahari, fanfalaqa, basi ile bahari ikatawanyika, zikatoka njia 12. Banu Israili walikuwa na makabila 12. Basi baada ya kupiga ile fimbo zikatoka njia 12, kila kabila lipite njia yake. Tena fakana kullu firqin katawli alazim, Allah anasema ikawa zile njia maji yale yamesimama, utasema majabali yameenda juu, njia imetokeza katika bahari, watu wanapita na kuondoka. Allah tabaraka wa taala ndivyo alivyomwamrisha Nabii Musa alayhi salam, lakini pia kuwapa matokeo juu ya lile ambalo walikuwa wakihofia jeshi la Firaun laanatullahi alayhi. Ndio Allah anasema katika surati Yunus aya ya 92 mpaka 96, anasema Allah tabaraka wa taala, wajawazna bibani Israila albahr, tukawavusha Banu Israili katika bahari, tukaitawanya bahari zikatoka njia, Banu Israili wakaweza kupita katika bahari kwa salama na amani. Wajawazna bibani Israila albahr, na tukawavusha Banu Israili katika bahari ile, ikiwa ni katika miujiza, alama za uwepo wa Allah tabaraka wa taala na uwezo wake. Wakapita. Faatba'ahum Firaun, na Firaun naye alikuwa akishafika, alipoona wao wanapita, basi na yeye akawafuata tena, wajunudahu, na jeshi lake lote wakawafuata, wakapita na wao sehemu ile ambayo wao walipita. Tena wao wanapita baghyan wa adwa, kwa chuki, dhulma na uadui, waende wakawadhuru wakawaue wale. Basi nao wakapita, hata idha adrakahu algharq, mpaka walipofikwa na gharika. Kwa maana Banu Israil, Nabii Musa na watu wake washatoka, Firauni akiwa katikati ya bahari na watu wake na jeshi lake. Basi Allah tabaraka wa taala akaiamuru ile bahari ikafunga. Hata idha adrakahum algharq, mpaka walipofikwa sasa na gharika, bahari imekwisha fungwa pale, wakawa wamekumbwa na gharika Firaun na watu wake. Qal, pale Firauni sasa yule aliyekuwa akijiita mola wa juu kabisa, qal, akasema amantu, amantu, sasa nimeamini, annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, kwamba hakuna mola mwenye haki ya kuabudiwa hapa duniani isipokuwa yule ambaye Banu Israil waliweza kumwamini. Wa ana minal muslimin, nami nimejisalimisha kwa Allah, nami nimejisalimisha kwa huyo Mola, nami nimekuwa mtu wa tauhid, nimekuwa Muislamu. Firauni akatoa maneno ya aina hii pale ambapo ameona sasa anaondoka, sasa anakufa, sasa anaangamia. Baada ya kuona ghadhabu na hasira ya Allah tabaraka wa taala, akatoa maneno ya aina hii. Allah tabaraka wa taala akasema, alana, sasa hivi ndio unaamini. Wakad asaita qabl, wakati kabla ya hapa ulikuwa umeasi wewe. Wakad asaita qabl, wakati kabla ya hapa ulikuwa muovu na jita wewe ndio Mungu. Alana, sasa hivi ndio unaona kwamba Mungu ni yuko kweli, Allah mmoja, ndio unaona hilo sasa hivi. Yuko Mola wa Banu Israili, ndio unaona hapa, unaona sasa. Wa kunta minal mufsidin, hali ya kuwa mwanzo ulikuwa katika waharibifu kabisa wewe. Allah tabaraka wa taala Anamsimanga Firaun, kisha anasema falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, basi leo tutakuadhibu na tutakutoa katika bahari hii, mwili wako ukawe ni alama, ikawe ni mazingatio kwa wale watakaokuja baada yako, kwa wote ambao wanapinga uweza wa Allah tabaraka wa taala. Allah anasema tunauokoa mwili wako ikawe ni alama na mazingatio kwao. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Kisha Allah anamalizia kwa kusema, kwani hakika watu wengi sana huwa wanaghafilika na alama zetu, huwa wanaghafilika na uwepo wetu, huwa wanajisahau na adhabu na hasira zetu. Watu wengi sana huwa wanajisahau. Watu wengi ndugu zanguni tunajisahau. Allah tabaraka wa taala amemwangamiza Firaun kwa ujeuri aliyokuwa nao na ujabali aliyokuwa nao, lakini akataka kuamini mwishoni, Allah tabaraka wa taala akamwangamiza. Lakini si hivyo, Allah anarekodi haya yote ili iwe ni mazingatio kwetu sisi. Turudi kwa Allah tabaraka wa taala, tusijisahau kwa uwezo tuliokuwa nao, nguvu, mamlaka pengine tuliyokuwa nayo, ujuzi na utambuzi tuliokuwa nao, tukasahau tukaghafilika juu ya hasira za Allah tabaraka wa taala. Allah ni muweza, Allah ndiye mwenye mamlaka ya kufanya lolote lile, anaweza akakufanya lolote. Rudi kwa Allah tabaraka wa taala, muabudu Mola wako. Hakika Allah tabaraka wa taala hupenda kuwaona waja wake wanarudi kwake, kama ambavyo Allah tabaraka wa taala anavyoainisha ndani ya Qur'ani tukufu, lakini vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuja kuyaweka wazi hayo. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.